Wacha nizungumze kuhusu toba. Kwa sauti kubwa, hebu sema toba. Na hiyo itakuwa sehemu ya kwanza kwa maana ya toba, na naomba msomaji haraka haraka sana aende kwenye Biblia Takatifu anifungulie kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 aya ya 30. Viko vifungu vingi sana katika Biblia vinavyohusu toba. Wacha tuanze na hicho kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 17 aya ya 30. Hebu tusomee hapo.
Basi zamani zile za ujinga
Zamani zile za ujinga, akisema ujinga manake zamani zile za kutokujua,
Mungu alijifanya kama hazioni,
alipotezea,
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
wa kila mahali wapate kufanya nini?
Kutubu.
Kutubu, halafu
Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua.
kwa haki
Naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu.
katika wafu. Malizia mstari wa 31.
Nimemaliza huko.
Imeishia hapo hapo 30.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo neno ambalo nataka usikie ni kwamba anawaagiza watu wa kila mahali wapate kutubu. Wamesema wameagiza watu wa Bukoba peke yao ndo watubu. Wamesema wa wapi? Wamesema watu wa Makambako peke yao ndo watubu.
Bwana, kila mahali.
Wa wapi wamesema? Wameagiza Watanzania peke yao ndo watubu.
Bwana, kila mahali.
Wamesema wa wapi? Wa kila mahali. Mkutano mzima piga kelele, sema kila mahali.
Kila mahali.
Sasa toba ni nini? Hebu tuandike tafsiri kwenye hii eneo la kwanza. Toba ni nini? Takupa sentensi nne haraka haraka. Tuandike haraka haraka kwa sababu ya muda. Toba ni nini? Ni sikitiko dhidi ya dhambi. Ina tafsiri nyingi sana, lakini ni sikitiko dhidi ya dhambi. Toba ni sikitiko dhidi ya dhambi. Ni sikitiko dhidi ya dhambi. Sikitiko dhidi ya dhambi, kusikitikia dhambi, sio kuifurahia dhambi. Mimi nakumbuka kwenye umri wa balehe ule, tuko form 2, form 3, umri ule wa ujana, maji ya moto. Saa nyingine ukitoka kufanya zinaa unajivunia kwa rafiki zako kwamba tayari nimemaliza, nimechinja tayari, unasema nimeua. Sasa huyu hasikitikii zinaa, anafurahia. Wakati wenzake bado wako kule wanamuuliza vipi, unasema tayari nimeua mwanangu, nimeua. Huyu hasikitiki, anashangilia nini jamani? Dhambi. Kuna watu wakifanikiwa kuiba wanajifungia mahali wanafanya sherehe kwa sababu wamepiga dili serikalini kwamba wamefanikisha sasa ule mpango wa kuiba fedha ya serikali, fedha ya waliokusanya ushuru umefanikiwa. Wanajifungia mahala, wanafanikiwa, wanafungua champagne, wanafungua, wanaagiza vinywaji vikali, wanakunywa kwa sababu wamefanikisha wizi wa pesa ya umma. Hawa hawasikitikii dhambi, bali wanaishangilia. Sasa toba ni kusikitika kwamba hivi kwa nini mimi nimefanya hivi, badala ya kushangilia. Wakati mwingine unatafuta hata mahala pa kujificha. Kuna dhambi ukifanya unasema hivi, watu wakijua nimefanya hivi itakuwaje? Huyu ni mtu anasikitikia dhambi. Tafsiri nyingine, toba ni hamu ya kuongoka. Hamu ya kuongoka. Hamu ya kuongoka. Kuongoka, sio kuokoka, kuongoka. Hamu ya kuongoka. Toba ni hamu ya kuongoka, yaani kutaka kubadilika. Sentensi inayofuata inafafanua vizuri hilo. Kwa ni hamu ya kuongoka. Sentensi ya tatu ni majuto yanayopelekea mabadiliko.
Ni majuto yanayopelekea mabadiliko. Ni majuto yanayopelekea mabadiliko. Ukijuta tu bila kubadilika haitoshi. Kwa sababu Biblia kwenye kitabu cha Yakobo inasema shetani naye anamwogopa Mungu na hata kutetemeka, lakini hajawahi kutubu. Tumsifu Yesu Kristo. Halo. Unajua shetani anafika mahali fulani anaogopa kabisa ukuu na uwepo wa Mungu, lakini hawezi kubadilika. Tofauti yangu mimi na wewe, ukiishia tu kuogopa na kutetemeka alafu usibadilike, unakuwa umefanana na shetani. Kitakachokutofautisha wewe na mimi na shetani ni kwamba sisi tuna nafasi ya kusikitika na kupata hofu ya Mungu inayotupelekea mabadiliko, na hivyo tunakuwa tumemwacha shetani katika umilele wake wa hukumu ya motoni, na sisi tunakuwa tumeingia kwenye umilele wetu wa uzima wa kimungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni majuto, toba ni majuto yanayopelekea mabadiliko. Kitabu cha Kanisa Katoliki kinachoitwa Katekisimu namba 1451 anazungumzia habari ya toba, na kichwa cha habari hapo juu yake kimeandikwa kutubu. Kwa wale ambao wanayo iko ukurasa wa 345, wale wenye kitabu, ukurasa namba 345, Katekisimu ya Kanisa Katoliki, niliwaambia unaandika KK 3 namba 1451. Inasema hivi: miongoni mwa matendo ya anayetubu, toba huhusika mahali pa kwanza. Hebu sema mahali pa kwanza. Narudia, anasema miongoni mwa matendo ya anayetubu, toba huhusika mahali pa kwanza. Toba ni uchungu wa roho. Uchungu wa nini wamesema? Jamani, uchungu wa nini watoto wa Mungu? Anasema toba ni uchungu wa roho na chuki ya dhambi iliyotendwa pamoja na kusudi la kutotenda dhambi tena baadaye. Nitarudia. Miongoni mwa matendo ya anayetubu, toba huhusika mahali pa kwanza. Toba ni uchungu wa roho na chuki ya dhambi iliyotendwa pamoja na kusudi la kutotenda dhambi tena baadaye. Hiyo ndio toba. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia huu ushuhuda niwe na utumia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa padri mmoja aliyekuwepo parokiani wao, alikuwa ni padri mzungu. Sasa akienda kuungama, anakwambia anampitia msichana wake, anakwambia nisindikize kanisani. Kwa hiyo wanaenda na msichana wake kanisani. Msichana wake sio Mkatoliki. Wakifika pale anamwambia nisubiri hapo, naenda kwa fadha kuungama. Msichana anamsubiri. Jamaa anazama kwa padri mzungu, anaungama, akimaliza anaondoka na msichana wake, anaenda chumbani kwake, wanafanya tena zinaa. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani anatoka kuungama alafu anapitia msichana wake, manake anapunguza zile za mwanzo, anaanza upya. Ake anapunguza rundo. Hebu sema anapunguza rundo. Alafu akichomoka hapo sasa anaenda kuanza upya. Sasa katekisimu inasema hivi kwenye hii kifungu cha pili, sasa toba ni uchungu wa roho na chuki ya dhambi iliyotendwa pamoja na kusudi la kutotenda dhambi tena baadaye. Yeye anatoka kuungama, anapitia mtu. Muulize jirani yako, ya kwako vipi? Unafanyaje ya kwako? Sasa ngoja tuendelee kidogo.
1452 hapo hapo Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Hiyo tumesoma 1451 na kusomea 1452, alafu tunaendelea na mambo mengine. Anasema hivi, toba inapotokana na upendo wa Mungu. Toba inapotokana na upendo wa Mungu anayependwa kuliko vitu vyote huitwa kamili, yani toba kamili, au inaitwa toba ya upendo, ya mapendo. Toba ya aina hii huondoa makosa madogo, pia hupata msamaha wa dhambi za mauti endapo inakwenda pamoja na kusudi thabiti la kukimbilia maungamo ya sakramenti mapema iwezekanavyo. Hebu sema mapema iwezekanavyo. Yaani kadiri ya huduma ya upatanisho inavyokuwa karibu na wewe. Hiyo ni toba kwa mujibu wa kanisa. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo nimeongelea toba, sikitiko dhidi ya dhambi, hamu ya kuongoka, majuto yanayopelekea mabadiliko. Kipengele cha pili. Andika kipengele cha pili. Andika neno uongofu. Uongofu, W O N G O F F U. Uongofu. Wale wanaojua Kiingereza tunaita conversion au conversion, wengine wanaita conversion, conversion, uongofu. To be converted, kuongoka, kumuongokea Kristo. Kwenye Biblia ya Iringa kwenye sura ya 9 ya kitabu cha Matendo ya Mitume wameandika kichwa cha habari pale, uongofu wa Sauli. Kwa hiyo kuongoka. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1429. 1429. 149. Hilo neno la kuongoka hilo nitasoma 1429. Uko tayari kusikiliza? Neno hilo, neno gani tunaongelea? Uongofu. Neno hilo hushuhudiwa na uongofu wa Mtakatifu Petro baada ya kumkana Bwana wake mara tatu. Jicho la Yesu lenye huruma isiyo na mipaka lililochochea machozi ya toba, na baada ya ufufuko wa Bwana alimkiri mara tatu. Uongofu wa pili una hali ya kijamii pia inayojitosheleza katika wito wa Bwana kwa kanisa lote, ukatubu. Mtakatifu Ambrose asema juu ya uongofu wa aina mbili kwamba katika kanisa kuna maji na machozi, maji ya ubatizo na machozi ya kutubu. Hiyo tutaongelea baadaye. Uongofu, kuongoka, kubadilika, kujikabidhi upya kwa Yesu. Tunapokuwa tunasema watu watoe maisha kwa Yesu, hatumaanishi kuhama kanisa. Ile tafsiri walikuwa nayo wenzetu zamani, anambia nyinyi Wakatoliki hamuokoki. Mtu yeyote aliyebatizwa katika Utatu Mtakatifu ameokoka tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani bila kujali anatoka kanisa gani, ili mradi hilo kanisa linaamini juu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, bila kujali kiwango cha maji. Sisi Wakatoliki tunasema huyo mtu ameokoka. Ndio maana mtu akitoka Pentekoste, akatoka Anglikani, akatoka KKT, akatoka Mennonite, akatoka dhehebu lolote linaloamini kwenye Utatu Mtakatifu, akatuletea cheti kwamba huko alikotoka amebatizwa, sisi Wakatoliki hatumbatizi tena. Ila tunachokifanya, kwa sababu yeye amepata ubatizo, anakuwa hajapata sakramenti, tunamuongezea vitu vitakatifu vya kumweka wakfu. Anapakwa mafuta ili ubatizo wake ugeuke kuwa sakramenti. Kwetu tunamhesabu kama amepata nusu au robo. Na wakati sisi Wakatoliki wetu wakihamia kwenu, ninyi mnasema wamepata robo kwa sababu ya maji kidogo, mnawaloweka ziwani. Sasa muangalie hatari ya watu kuliwa na mamba.
Sasa ishu hapa sio maji mengi wala sio maji kidogo. Ishu hapa ni Utatu Mtakatifu, kwa sababu neno asilia ubatizo maana yake ni kuzamishwa. Kule kuzamishwa kunaenda na ishara ya maji. Ile ishara ya maji yanaweza kuwa kidogo au mengi. Maji sio muhimu kwenye ubatizo. Umuhimu wake unakuja kama ishara, lakini muhimu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ukitoka kwenye neno ubatizo, maana yake kuzamishwa. Maana yake wanaposema Ladislaus ninakubatiza, kubatiza maana yake tumia neno kuzamisha. Anasema Ladislaus ninakuzamisha katika jina la Baba, nasindikiza na maji hapo hapo. Sasa kama ni ziwani, ni mtoni, umeloa mwili mzima, ama wanaweka tu nusu kijiko, sawa. Na kuzamisha tena Ladislaus katika jina la Mwana, maji yanaenda hapo, ni kiroba kizima, ni kijiko, ni nusu sindano, hakuna shida. Ladislaus na kuzamisha tena katika Roho Mtakatifu, ishara ya maji inafuata. Sasa watu wanaingia kwenye mgogoro wa kiwango cha maji badala ya kujizamisha katika Utatu Mtakatifu. Manake sisi tunafichwa katika pendo la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana ya neno kubatiza. Sasa kwa sababu neno kubatiza ni kuzamishwa, watu wakafikiri kuzamisha kwenye maji. Ndio maana mtu anatoka kwenye maji anaenda kuzini, anatoka kwenye maji anaenda kwa mganga, kwa sababu maji hayabadilishi mtu. Kinachobadilisha mtu ni pendo la Baba, ni Kristo Yesu, ni Roho Mtakatifu anayetakasa mioyo ya watu. Sasa kuongoka, kanisa linasema hivi, labda uandike haya maneno kwa mujibu wa hii 14:29. Uongofu umegawanyika katika sehemu mbili. Uongofu au kuongoka, conversion, imegawanyika katika sehemu kuu mbili kwa mujibu wa huyu mtakatifu anayetajwa anaitwa Ambrose. Uongofu wa kwanza ni ubatizo. Sisi Wakatoliki tunaamini kwa ubatizo tunaondolewa dhambi za asili tulizorithi kwa Adamu na Eva na zile dhambi tulizotenda wenyewe. Kwa hiyo ni uongofu wa kwanza. Ndio maana tunasema mtu ambaye amebatizwa katika Utatu Mtakatifu bila kujali ametoka dhehebu gani, tunaamini ameokoka. Sasa uongofu wa kwanza unatokana na maji ya ubatizo au unatokana na ubatizo. Huu ni uongofu wa kwanza. Uongofu wa pili unatokana na machozi ya toba. Uongofu wa pili unatokana na machozi ya toba. Hii sasa Wakristo wa madhehebu ya wenzetu ndio wanayoitaka mara nyingi, alafu wanaacha hii ya kwanza. Wanataka kubatiza watu wazima kwamba wao wameshajuta moyoni, wao wameshalia, wameomboleza, lakini hii ya kwanza ya kubatiza watoto wachanga hawaitaki. Lakini unachokataa ni nini? Kuna dhambi gani kumzamisha mtoto kwenye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Si tunamzamisha hapo, baadaye akipata akili atakutana na mafundisho ya komunio ya kwanza, na hatapokea komunio ya kwanza mpaka atubu kwa machozi yake. Lazima aungame kwa padre. Akitoka hapo atakutana na kipaimara, lazima atatubu, ataungama. Baada ya hapo atakuwa analia mwenyewe kutokana na misalaba yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haya machozi atakutana nayo tu, labda afya akiwa mchanga. Sasa sisi hatusubiri mpaka asubiri kulia ukubwani. Wakati anasubiri kulia ya kwake ukubwani, sisi tunamuwahi hapa awe katika ulinzi wa Utatu Mtakatifu. Haleluya, haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Kwa sababu hakuna kwenye Biblia ambapo Mungu anasema mkibatiza watoto wachanga mtakuwa mmetenda dhambi. Hapo hapo wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalau awe salama. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya kwa Yesu Kristo. Kwa uongofu wa kwanza unatokana na ubatizo. Uongofu wa pili unatokana na machozi, machozi ya toba. Kwenye haya mambo yote, maji ya ubatizo, maji ya machozi, Dhana ya maji unaiona, kwa sababu machozi kwa vyovyote vile ni maji. Hebu sema ni maji. Sasa yalikuwa ya toba au ya misiba? Lakini angalau kuna dhana ya maji. Hebu sema maji. Kwa kwenye ubatizo tunahitaji maji kama ishara ya kuzamishwa kwenye Utatu Mtakatifu. Na kwenye uongofu sasa, tukiwa na akili zetu timamu baada ya kutenda dhambi, tunahitaji maji yanayotokana na sikitiko la moyo. Maji hayo hayatatoka tena kwa mchungaji, kwa padre au kwa anayetubatiza, askofu au shemasi. Yatatoka kwenye moyo wangu mwenyewe kwa sababu ya sikitiko la kutenda dhambi, ya kutoa mimba, ya kuiba, ya kuharibu mambo ya watu, ya kusengenya watu na mambo mengine mengi. Ninalia kwa sababu ya balaa nililojisababishia mwenyewe. Yote haya ni maji, yale ya kubatizwa na yale yanayotoka kwenye macho yangu. Sasa Mtakatifu Ambrosi, haya maji ya ubatizo pamoja na maji yanayotoka kwenye moyo wangu kupitia machozi, kupitia macho haya, Mtakatifu Ambrosi ndo anayaita maji ya ubavu wa Yesu. Tunaposema Yesu alichomwa mkuki ubavuni, maji yakatoka, kwa mujibu wa Mtakatifu Ambrosi, maana yake ni maji ya namna gani? Ni maji ya ubatizo kwa ajili ya uongofu wetu, na ni maji yanayotokana na toba, machozi ya toba kwa ajili ya uongofu wetu. Kwa nini nitoke kutoa mimba? Nitoke kufadhili mwanamke niliyembebesha mimba, nitoke kumlazimisha atoe mimba, alafu nitoke huko nacheka, niende baa nifungue bia, nifungue brandi ninywe, badala ya kutoa machozi? Kwa nini nitoke kuiba, niite wezi wenzangu, tuchinje kuku, tuchome kuku, tuchome barbecue pale, nyama choma, tufanyeje, tule ndafu? Kwa nini nifanye hivyo? Manake yale maji ya ubavu wa Yesu tunayoyazungumza, alipochomwa mkuki na yule askari, yale maji hayakutoka hivi hivi. Yale ni maji ambayo yanapaswa kutuletea uongofu, yanapaswa kutuletea mabadiliko, yanapaswa kutuletea uzima, yanapaswa kutuponya, yanapaswa kuponya familia zetu, yanapaswa kuponya nchi yetu. Lakini tukitoka dhambi, tukitoka kutenda dhambi, tunashangilia, tunafanya sherehe, tunatuma message za kupongezana. Hakuna uongofu, hakuna mabadiliko. Jina la Bwana libarikiwe. Toba, hebu sema toba. Kwa hiyo machozi haya ya toba na maji ya ubatizo, Mtakatifu Ambrosi anasema ndiyo tafsiri ya yale maji yaliyotoka ubavuni mwa Yesu. Maana yake nini? Ni maji yanayoleta mabadiliko ya fikra, mabadiliko ya mioyo, mabadiliko yanayoweza kunitoa katika uovu wangu na kunipeleka kwa Kristo. Vinginevyo, kama siendi kwa Kristo, maji haya yaliyotoka kwenye ubavu wa Yesu ambayo ni ya ubatizo au kulia kwangu hakutakuwa na maana, ni kuifanya kazi ya Kristo msalabani kuwa ya bure. So kama kulia, kuna mambo mengi sana yanatuliza na hayatuletei uongofu. Tunalia tunapoibiwa, tunalia tunapoachwa na wake zetu na waume zetu na wachumba. Kuna watu wako hapo wametoka kuachika, unaachwa tu kwa message, kuanzia leo mimi na wewe basi, na unalia. Hayo hayawezi kukuletea wokovu. Sana sana ukiendelea nayo, ndio yale mwalimu aliyotoka kuyazungumza, utajiua. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yako uliyaweka kwa mwanadamu. Sasa mwanadamu amelichukua limoyo, amelipasua chini. Hapo unatakiwa kuswitch kutoka kwenye machozi ya hasara kwenda kwenye machozi ya toba, yatakayosema kwamba ni mimi mwenyewe, badala ya kutoa mwili wangu na moyo wangu kwa Bwana, mimi nilitoa mwili wangu na moyo wangu kwa mwanaume. Usipoyabadilisha machozi ya kusikitikia mwanamume aliyekuacha, kusikitikia mwanamke aliyekuacha, yakawa machozi ya toba ya kukuletea uongofu, utajiua.
Usipojiua utapata vidonda vya tumbo. Usipopata vidonda vya tumbo hautakuwa na furaha. Kwa ni juu yako kuchagua ni machozi ya aina gani unayolia. So sio kila aina ya machozi ni maji yaliyotoka kwenye ubavu wa Yesu, kwa sababu machozi hayo hayatokani, hayakuletei wokovu. Machozi, maji yanayoleta uongofu ni yale yanayotokana na sikitiko la dhambi, toba. Kwa lugha nyingine, Kanisa Katoliki kupitia Mtakatifu Ambrose linaweza kusema toba ndiyo uongofu wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Namba 3, kazi ya toba. Kazi ya toba. Kazi ya toba. Toba inafanya kazi gani? Toba inafanya kazi gani? Na somo la leo linahitaji, tunataka tuandae watu kwenda kwenye toba. Hatuhitaji makofi mengi, hatuhitaji vigelegele. Tunataka tukae katika mudi hii ya tafakari, ya kuzama, ya kutokuchukulia mambo katika ukawaida. Kazi ya toba. Ya kwanza, toba hufungua malango ya wokovu. Hufungua malango ya wokovu. Kuna vitu vingi sana. Kuna mioyo ya watu imeshikiliwa kuzimu, imeshikiliwa kwenye nguvu za giza, imeshikiliwa dhambini kwa sababu ya kukosa hali ya toba. Kwa unapotubu unafungua malango ya wokovu. Ya pili, toba hufungua malango ya baraka. Toba hufungua malango ya baraka. Kuna baraka nyingi sana za watu zimeshikiliwa kwenye uovu, zimeshikiliwa kwenye ulimwengu wa giza, kwa sababu adui amepata kibali kupitia dhambi. Na kwa sababu sijatubu, haujatubu, tunajikuta baraka zetu zinachelewa, tukifikiri kwamba Mungu hajajibu maombi. Kumbe Mungu amekwisha kujibu zamani, lakini adui ameadaka mahala fulani kwenye ulimwengu wa roho. Anasubiri utubu ili apoteze kibali cha kushikilia baraka zako ili zikufikie. Wewe unafikiri Mungu ndiye amechelewesha baraka zako. Kumbe kutokutubu kwangu, kutokutubu kwako, kutokutubu kwetu kunachelewesha baraka zetu. Ziko nyingi, pengine zinachelewesha kuajiriwa, zinachelewesha furaha, zinachelewesha kupanda vyeo, zinachelewesha kupata mitaji, zinachelewesha kupata scholarship, zinachelewesha wewe kupata visa kwenda ng'ambo, zinachelewesha wewe kupata passport, zinachelewesha wewe pengine kupata ufadhili fulani, zinachelewesha mkopo wako benki kwenye taasisi za fedha, zinachelewesha pengine watoto wako kufunguliwa, zinachelewesha kuoa, zinachelewesha kuolewa, zinachelewesha mambo mengi, zinachelewesha biashara yako kukua. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kutokutubu na kutokustawi kwetu. Kwa toba inafungua hayo. Tatu, toba huleta uponyaji. Toba huleta uponyaji. Toba huleta uponyaji. Msomaji, naomba tusomee Nyakati wa Pili sura ya 7. Somee tu ile aya ya 14 hadi 15 hivi au 16 ikiwezekana. Wengi wanaifahamu. Toba huleta uponyaji. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Nisomee mstari wa 14 na 15.
14, 15.
Ndio.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba,
Walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba,
na kunitafuta uso, na kuziacha njia zao mbaya,
kutafuta uso, ziacha njia zao, manake kuongoka,
basi nitasikia toka mbinguni, na kuwasamehe dhambi yao, na kuiponya nchi yao.
na kuwasamehe dhambi yao, na kuiponya nchi yao.
Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Ehe. Kumbe basi maombi yanashindwa kusikika kwa sababu sijatubu vizuri, kwa sababu sijaungama vizuri. Sasa baadaye tunasema Mungu ametusahau. Utafanya novena nyingi sana, kama ndani ya novena hizo hakuna toba ya kutosha, hakuna machozi ya toba, hakuna matendo ya toba, ujue novena hizo zitakuja kukusaidia baadaye. Hazipotei, hakuna sala inayopotea, ila inawekwa akiba mpaka utakapochukua hatua sahihi. Hakuna ombi hata moja liliwahi kupotea, ila kuna mafaili yanawekwaga pembeni. Mimi nimesoma chuo cha utumishi wa umma, moja ya kozi nimesoma inaitwa Records Management, utunzaji wa kumbukumbu. Kwa hiyo mimi ni afisa kumbukumbu kutoka chuo cha utumishi wa umma Magogoni kabisa, Ikulu Dar es Salaam pale, mwaka 2012. Kuna faili ukiingia ofisini, na niliwahi kufanya kazi kwa muda fulani pale kwenye ofisi ya mkurugenzi Kilosa, kwa idara zote chini ya mkurugenzi nilikuwa namsaidia, nilikuwa napeleka mafaili, napokea, natunza. Kikuta kuna faili limeandikwa PA, P nukta A, maana yake put away. Ya maana yake iliweka pembeni, sio la kupotezea watu muda. Kuna mambo yako humu hayajakidhi vigezo. Sasa kuna watu wako hapa wamefanya maombi mengi, mafungo mengi, sadaka nyingi, wamefanya mambo mengi, lakini kwa sababu hawajatubu, mafaili yao yako pembeni, wanasubiriwa watubu. Yamepigwa PA ya mbinguni, put away. Hilo afisa masijala akishaga liona linawekwaga pembeni kabisa mbali, labda ukutane na lile lililoandikwa considered, limewekwa hapo mahala fulani, maana yake hili litafikiriwa. Ala, put away linaenda kuhifadhiwa mahala pake mpaka utakapokidhi vigezo ndio litaitishwa tena. Sasa kuna watu maombi mengi imefanya, majitoleo mengi imefanya, lakini amewekwa pembeni. Kwa nini? Unasubiriwa kutubu, unasubiriwa machozi yako, machozi yenye nia ya mabadiliko. Na hilo swala kubadilika halina unabadilikia kanisa gani. Wale wanaopenda kusema Wakatoliki nyinyi huko hakuna Mungu, mnafanya vizuri lakini amieni huku, ni uongo. Kubadilika ni pale ulipo. Hata Muislamu uliyeko hapo unaweza kubadilikia huko huko msikitini, kwa sababu sisi Wakatoliki tunaamini Mungu yuko mahala pote mpaka msikitini. Yuko pale kwenye biashara yako. Unaweza ukaenda ukarekebisha mzani, badala ya kurekebisha kupunja wateja, ukarekebisha ili upime kwa usahihi. Mungu yupo kwenye mzani wako pale sokoni. Mungu yupo pale, anajua jinsi unavyouzia watu nyanya mbovu mbovu. Mbovu ndo zinatangulia chini, ndo chache katikati, juu unaweka nzima. Mungu yupo kwenye hiyo sado ya nyanya ulizoweka mbovu. Kwa unaweza ukaongokea hapo hapo, sembuse majengo ya kanisa. Toba. Kwa hiyo inafungua, huleta uponyaji. Sentensi nyingine andika: toba hutupatanisha na uumbaji mwingine. Toba hutupatanisha na uumbaji mwingine. Mwaka jana nilisema, nakumbuka hii sentensi mwaka juzi, nikaambia tunapotenda dhambi, ili anga lililotufunika linaweka kumbukumbu. Hii ardhi tuliyoikanyaga inaweka kumbukumbu. Kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, pale ulipotendea dhambi panaweka kumbukumbu, panaweka records. Na ndio maana kama umesikiliza vizuri kwenye Nyakati wa Pili, Anasema watu hao wakinitafuta, wakalia, wakaomba, wakaacha njia zao baya, nitasikiliza maombi yao na kuiponya nchi yao. Kuna uhusiano gani? Nchi imetenda dhambi? Ulishawahi kuona ardhi inatenda dhambi?
Hapana.
Ulishawahi kuona anga linatenda dhambi?
Hapana.
Anayetenda dhambi ni nani sasa? Ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Kwa nini atende dhambi mwanadamu, alafu mwandishi aseme kwamba wakinitafuta, wakaomba, wakaacha njia zao mbaya, nitasikia maombi yao na kuiponya nchi yao? Kwa nini nchi iponywe? Nchi imetenda dhambi gani? Kwa nini nchi umwe? Inaumwa kwa sababu nchi ndiyo inayotunza kila kumbukumbu ya dhambi tunayoitenda. Ili ufute hiyo kumbukumbu ya dhambi ninayoitenda, ya dhambi unayotenda, ya dhambi tunayotenda, inafutwa kwa toba. Kwa kama ulikuwa hujui, kuna uhusiano mkubwa kati ya matendo mema tunayoyafanya, maana yanarekodiwa na ardhi, yanarekodiwa na mbingu. Ndio maana kwenye kisa cha mwana mpotevu Yesu anasimulia mwana mpotevu alivyorudi, alitubu, aliweka mkakati, akasemaje? Akasema nimekosa mbele zako na mbele za nini? Za mbingu. Sio maneno ya bahati mbaya. Hatuyasemi tu kwa sababu kuna wimbo pengine mzuri maarufu wa siku nyingi ndani ya kanisa. Anasema nitaenda kwa baba yangu, ile sura ya 15 ya Injili ya Luka. Anasema nitaenda, kuanzia aya ya 18. Anasema nitaenda, ikiwezekana mtumishi fungua hapo wasomee. Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 18 pale. Sasa nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa mbele zako na mbele za mbingu.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia,
Nitaenda kwa baba yangu siendi mikono mitupu, naenda kumwambia. Namwambiaje?
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako
Baba, juu ya mbingu na mbele zako. Tena anaanza na mbingu. Sema mbingu.
Mbingu.
Maana yake nimemkosea Mungu na nimekukosea baba.